Nishawahi jaribu kujiua mimi, nishawahi jaribu kujinyonga nikiwa nimeenda kuoga kwa bafu. Yaani wakati nilipata hii life ya hapa sasa nakatiwa mimi mwanaume. Haya mateso hapa pia mahali nalala pia juu sasa nimekataa kila kitu yao. Sasa mimi natreatiwa vibaya sana. Sasa siku moja nilienda bafu nikararua vest nikafunga hivi. Nikahang juu ya bafu. Sasa ikawa nijinyonga. Sasa bahati nzuri ama bahati mbaya, unajua Mapenzi ya Mungu.
Ni bahati mzuri.
Naye kama Mungu hajakubali, hakuna kitu inaweza fanyika. Huyo jamaa nakwambia best yangu pastor, sasa alikuwa anakuja pia yeye bafu. Akanikuta nikiwa juu already hewa imeanza kuniishia. Ndio sasa alikuja akapiga mlango akaanza kuitana huko, ndio akafungua kamba, nikachukuliwa nikapelekwa DO huko, nikaulizwa shida ilikuwa ni nini, nikawaelezea. So badala wanipige juu obvious ningepigwa, badala nipigwe, wakati nilijielezea, askari mwenye nilikuta DO alikuwa ni mtu understanding, aka understand, akaniambia sasa wewe tutakusaidia, tutakutenga na hao watu, tutakupeleka kwa nyumba yenye mapasta huwa wanakaa. Juu kulikuwa na manyumba, kuna nyumba zimetengwa za mapasta, Waislamu, yani watu wa maombi. Sasa wanaitwanga watu wa mataifa na watu wa kanisa. Sasa nikaambiwa acha tukutoe kwa nyumba ya watu wa mataifa tukupeleke kwa nyumba ya watu wa kanisa.